Zijue sababu za moyo kuwa mkubwa. Siku hizi ni kawaida sana watu kuambiwa una moyo mkubwa. Moyo kupanuka au kuwa mkubwa ni tatizo ambalo huathiri utendaji wa mfumo wa usambazaji damu mwilini. Ni hali inayosababishwa na ukinzani wa moyo jinsi unavyotoa na kuingiza damu katika mishipa ya moyo na kuelekeza sehemu mbalimbali za mwili. Moyo hutanuka kutokana na mazingira ya kusukuma damu kwa nguvu ya ziada tofauti na ya kawaida, hivyo kusababisha misuli ya moyo kuharibika. Wakati mwingine moyo hutanuka bila sababu zinazojulikana moja kwa moja. Pia wakati mwingine moyo unaweza kutanuka kwa kipindi kifupi kutokana na mgandamizo kwenye mwili wako, mfano ujauzito. Hali nyingine ni tatizo la moyo ulilozaliwa nalo, kuharibika kwa moyo kutokana na mshtuko wa moyo, kudhoofu kwa misuli ya moyo au moyo kutodunda kwa mpangilio. Mazingira hayo huweza kusababisha moyo kutanuka na kuwa mkubwa. Hali zingine za kiafya zinazohusiana na moyo kutanuka ni kama zifuatazo. Kupanda kwa shinikizo la damu. Hali hii husababisha moyo kusukuma damu kwa nguvu zaidi ili kuifikisha sehemu mbalimbali za mwili na hufanya misuli ya moyo kutanuka na kuwa minene, hivyo kufanya moyo kuongezeka ukubwa. Kupanda kwa shinikizo la damu kunaweza kusababisha mishipa ya moyo kushoto kupanuka na kufanya misuli ya moyo kudhoofu. Shinikizo la juu la damu pia hufanya sehemu ya juu ya moyo kutanuka. Ugonjwa wa misuli ya moyo husababisha misuli hiyo kukakamaa na kusababisha moyo kusukuma damu kwa nguvu zaidi, kitu kinachoweza kusababisha kutanuka. Moyo hutanuka kutokana na kupanda kwa shinikizo la damu kwenye mshipa wa damu unaounganisha moyo na mapafu, hali ambayo hujulikana kitaalam kama pulmonary hypertension. Hii husababisha moyo kusukuma damu kwa taabu sana kwenda na kutoka kwenye mapafu ambako huwekewa hewa ya oxygen. Hali hii husababisha upande wa kulia wa moyo kutanuka. Kuwapo maji kuzunguka moyo kwenye mfuko unaobeba moyo huweza kusababisha kuonekana mkubwa, hasa baada ya kupiga picha x-ray. Upungufu wa damu mwilini na kuwa na kiwango cha chini cha chembe hai nyekundu za damu hufanya ubebaji mdogo wa oxygen kwenda kwenye sehemu mbalimbali za mwili. Husababisha moyo kutumia nguvu nyingi kusukuma damu kwa haraka ili kuweza kusambaza oxygen ndogo kwa haraka itosheleze mahitaji. Dalili za moyo kutanuka. Moyo kutanuka huonekana kwa picha x-ray ya kifua, ingawa vipimo vingine vinahitajika ili kubaini ni nini kinasababisha moyo kutanuka. Baadhi ya watu wenye moyo mkubwa hawana dalili za moja kwa moja, ingawa wengi hupata dalili kama kupumua kwa taabu, mapigo ya moyo yasiyo ya kawaida, kujaa au kuvimba kwa mwili hasa miguu, wakati mwingine vidole kufa ganzi na kukakamaa. Dalili nyingine ni kifua kubana au kuuma, kupata kizunguzungu, kuhisi hali ya mwili kunyong'onyea au kutokuwa na nguvu, kupoteza fahamu na kuzimia. Tiba na ushauri wake. Matibabu ya moyo kuwa mkubwa yanaweza kuhusisha matumizi ya dawa, kubadili mfumo wa maisha na wakati mwingine upasuaji. Mara nyingi moyo ukipanuka husababisha baadhi ya sehemu kwenye misuli ya moyo kutofikiwa na damu, hivyo husababisha tundu kwenye moyo au kidonda cha moyo na baada ya kupooza. Ili kuepuka tatizo hili, ni lazima kujikinga kwenye ulaji wa nyama nyekundu, kupunguza matumizi makubwa ya chumvi, ulaji wa mayai na maziwa. Epuka kula mafuta yatokanayo na wanyama. Tumia yale yanayotokana na mimea kama alizeti, karanga, nazi, ufuta na mawese, tena kwa kiasi kidogo zaidi. Imeandaliwa na daktari wa gazeti la Uwazi. Mimi ni Ananias Edgar, Global TV.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini.
Kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.